Inakuwa ni chakula ile, unafika ule mpira katika umiliki wa mlinda mlango, lakini katikati safu ya kiungo ya timu ya Kagera kwa kiasi ya dakika 6 hivi iko imara zaidi. Erick Mwijage, Eric anaweka Eric, bao la mapema, bao la kwanza. Walinzi wa timu ya Coastal wakidhani kwamba mpira ule unatoka nje, lakini ameujaza ule mpira ndani ya nyavu. Wao na mlinda mlango wao wakiwa hawaamini kile kilichotokea. Ni kazi nzuri ambapo aliweza kuwazungusha walinzi wa timu ya Coastal Union akiwatoa kwenye ule ukingo wa mita 18, anajaza mpira ambao mlinda mlango Musa Mbisa yeye na walinzi wake wakiwa hawana la kufanya. Kuja kujiunga na Kagera Sugar, na yenyewe imekuwa na mwenendo mzuri tangu ameanza kukinoa kikosi cha timu ya Kagera, akijivunia vijana wadogo akina Erick Mwijage, lakini pia akiongeza nguvu kwa wachezaji kadhaa akiwemo Hamis Kiza Diego, Hassan Matelema, Erick Mwijage na kadhalika. Cheza tena maridadi Victor Akpan, kipenga kile kinapulizwa kuashiria kwamba alichezewa madhambi. Victor Akpan Mnigeria huyu ambaye amejiunga na Coastal Union akitokea JKU ya kule Zanzibar. Fasi nzuri Finya Abdul Suleiman, nafasi kule Coastal, goal! Anasawazisha, wanasawazisha Coastal Union, bao la kusawazisha. Anawainua sasa mashabiki wa timu ya Coastal Union. Kazi nzuri ya kijana Abdul Hamis Suleiman. Mashabiki wachache wa Mangushi sasa wameamka kwa furaha. Kile walichokuwa wanakitarajia ndicho kinatimia katika dakika 68 ya mchezo. Walichokuwa kikitarajia kinatimia katika dakika ya 68 ya mchezo. Vincent Abubakar ameweka ule mpira kwenye nyavu baada ya Abdul Hamis Suleiman Sop kujaza mpira ule katika nafasi nzuri ya kufunga. Alimpindua David Charles Luende. Abdul Hamis Suleiman alimpindua David Charles Luende. Ni mikwaju 5-5 ya awali kwa timu zote mbili, zitapiga mikwaju mitano. Kagera ndio watakaoanza kupiga penalty na tayari amekwisha jivuta David Charles Luende. Anatengeneza tengeneza vizuri gozi lile la ng'ombe. Nahodha mchezaji kiongozi wa Kagera Sugar David Charles Luende na Musa Mbisa. David Charles Luende na Musa Mbisa. David Charles anaweka ndani ya nyavu, penalty maridadi kabisa. Anakwenda kumpa hongera kidogo na kumpoza mlinda mlango wake. Ametandika ule mkwaju pale pale alikoama. Penalty ya kwanza kwa upande wa timu. Sasa anakwenda Amani Kiata, nahodha pia la upigaji wa mipira hii ya penalty za Amani Kiata. Kiata, Kiata anaweka penalty nyingine maridadi kabisa, amempeleka soko la mwana Kwerekwe. Sasa penalty ni moja kati ya zile penalty nzuri. Goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Sasa ni penalty ya pili kwa upande wa timu ya Kagera, anakwenda kupiga Mbaraka Yusuf Abeid. Alikwenda Azam, akaenda Namungo, amerudi Kagera. Tuone ataibeba vipi Kagera. Yusuf, penalty nyingine nzuri ndani ya nyavu, mara hii ikiwekwa na Mbaraka Yusuf Abeid. Goalkeeper Musa Mbisa aliruka kwa ushahidi tu kuhakikisha kwamba anafanya juhudi, anakwenda kupiga penalty ile. Ni Victor Akpan kwa Coastal Union. Victor Akpan anaweka ndani ya nyavu, penalty nyingine maridadi kabisa. Kwa hizi penalty mbili mbili za mwanzoni tumeshuhudia utaalam ama ufundi wa upigaji wa mikwaju ile ya penalty. 2-2.
Sasa amenyanyuka Jackson Alod, penalti ya tatu. Jackson Alod ndani ya nyavu, ndani ya nyavu, penalti ya tatu hii. Kagera wanaweka penalti ya tatu na anapongezana na mlinda mlango wake Ramadhani Chalamanda. Tunashuhudia penalti nzuri, lakini bado hatujashuhudia umahiri wa walinda milango. Penalti ya tatu hiyo ndani ya nyavu kwa upande wa Kagera Sugar. Penalti ya tatu hii. Hebu tuone Rashid Chambo. Rashid Chambo ndani ya nyavu. Kagera Sugar penalti tatu. Rashid Chambo alisita kwanza kumtingisha kidogo kuona. Penalti ya nne kwa upande wa Kagera Sugar, wana Mkurukumbi, na kwenda kupigwa na Hamis Kiza Diego. Lakini amecheza Free State ya kule Afrika Kusini, Pro Line ya kule nchini Uganda. Amerejea Tanzania kwa mara nyingine akiwa na Kagera Sugar wana Mkurukumbi. Tuone penalti ya nne hiyo kwa upande wa Kagera. Hamisi Kiza Diego anakosa, amegonga mwamba. Penalti yake na kula nguzo. Hamisi Kiza anagonga nguzo. Kiza Diego penalti yake anagonga nguzo, inagonga mtambao wa panya na Francis Baraza anabaki kuduaa. Penalti yake ile inagonga nguzo ile. Wanapoteza penalti ya nne Kagera Sugar wana Mkurukumbi. Mlinda mlango Ramadhani Chalamanda hakuweza kuona mpira ule. Penalti ambayo Juma Mgunda pia hana la kufanya zaidi ya kumtafutia zawadi pengine kwa namna yoyote ile. Penalti ya tano kwa upande wa timu ya Kagera Sugar. Alicheza Polisi Tanzania na sasa yuko Kagera. Abdallah Mfuko kwenda kupiga penalti ile, Abdallah ndani ya nyavu. Penalti anaweka ndani ya kamba Abdallah Mfuko, na imewekwa ile penalti. Sasa penalti ya mwisho ambaye atakayebeba jahazi la wana Mangush, Abdul Hamis Suleiman anakwenda kupiga penalti ya mwisho kwa upande wa Coastal Union. Sop hatua zake chache zaidi kutoka kwenye gozi la ng'ombe lilipo, anakwenda kupiga penalti Abdul Hamis. Coastal Union anaingia nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Abdul Hamis Abdul Suleiman Sop anaweka penalti ya tano ndani ya nyavu, ndani ya nyavu, penalti ya tano Abdul Suleiman, na Mangush wanatinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii yenye thamani kubwa kwa ngazi za vilabu hapa nchini Tanzania. Shughuli hii iliamuliwa kwa mikwaju ya penalti 5 kwa Coastal Union na 4 kwa Kagera. Alamsik jazakara. Mimi ni Hassan Hemed Mvula, asante na kwaherini.